Sifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Basi niliyesimama mbele yenu ni mwenyekiti wa kwaya ya Mtakatifu Yosefu kutoka parokia Kanisa Kuu la Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Pamoja nami nimeongozana na wanakwaya wenzangu, naomba wasimame na watusalimie. Tunawashukuru sana kwa upendo na kutukaribisha. Katika kitabu cha Nabii Isaya, Nabii Isaya ile sura ya 48 mstari wa 20 inasema, hubirini kwa sauti ya kuimba, tangazeni haya mpaka mwisho wa dunia, semeni Bwana amelikomboa taifa lake. Na sisi tumekuja kama wahubiri waimbaji. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu na nyie mmetupenda, na sisi tumekuja tunahubiri pamoja na kumsifu Mungu, lakini tunahubiri juu ya nguvu ya msalaba. Kristo. Tunapoelekea Kwaresma, tumekuja kuwahubiria juu ya nguvu ya msalaba ambayo tunatembea nayo kwa siku 40 kwenye kipindi cha Kwaresma. Kwa hiyo tumekuja na flashi na CD. Tuna flashi hii inauzwa 15,000. Tuna flashi ya kisasa kabisa ambayo inauzwa 20,000. Lakini pia tuna CD inauzwa shilingi 5,000. Tumekuja kuwaambia ndugu zetu, jirani zetu kwamba msalaba ni asili ya wema. Msalaba, juu ya msalaba tumepata wokovu. Kwa hiyo kama wahubiri tunaomba mnunue CD na flash ili kipindi hichi cha Kwaresma tusisikilize mambo mengine yote, tukizingatia mahubiri ambayo padre ametufundisha, ametuasa saa hizi asubuhi, basi tununue hizi tusikilize juu ya ule msalaba uliotukomboa, ili yale ambayo hatuwezi kuyashinda kwa nguvu za kibinadamu, basi msalaba utusaidie kuyashinda. Tumsifu Yesu Kristo. Baba Padri, tunashukuru sana kwa ukaribisho na tunashukuru kwa upendo wenu wa kuturuhusu leo tuwepo hapa parokiani. Kristo. Basi tutakuja tena baadaye wakati mwingine baada ya Yesu kufufuka. Tumsifu Yesu Kristo.